Ni mfumo mzima wa sisi kuishi na watu, sio yale tunayoyasoma pekee katika vitabu. Ni mfumo ule, na kule shuleni walimu wanafanya mengi, wanafanya makubwa sana. Tukiangalia katika society yetu tunaona mambo ambayo sio ya kuridhisha. Yule mtoto pale utamwambia hivi ndio afaa utreat yule anayekuoshea choo, yule anayekufagilia darasa, yule anayekubebea dawati anakuletea darasani, wale support staff, ndio vile afaa unitreat mimi kama mwalimu. Lakini akija nyumbani anampata mzazi anamtreat maid wao vibaya. Ushaona sasa hapa ule mtoto anakuwa katika ile conflict, ni mwamini mtoto ama ni mzazi ama mwalimu?
Kweli kweli.
Sasa inatupa sana wakati mgumu kama walimu kuweza kumfanya ule mtoto aamini hichi ndicho ambacho afaa uchukue, hivi ndivyo afaa uishi na watu, kwa sababu sisi tunamfunza kitu kadhaa, lakini akitoka katika jamii ama akienda nyumbani, yale anayoyapata pale ni mambo tofauti. Maanake naamini kwamba elimu ndio kitu ambacho kitatukomboa katika haya mambo yanayoendelea katika jamii yetu.
Kweli.
Wazungu wanasema kwamba education is the tool that can liberate us from our limiting beliefs.